Na sita leli.
Oya wanangu, oya wanangu, oya wanangu, oya wanangu, wa vipi ja?
Ah, sana kaka.
Kama kawaida.
Hakika mwanangu.
Oya mwanangu vipi?
Oh, nyama.
Uhakika?
Oh, safi.
Wanaona kijio kimepoa?
Ah, mwanangu akija poa sema tu ile ubwabwa wa Idi nini ndio ile pale tumeshiba sana, si unajua?
Wanaona siku ya Idi pamepoa nini, Wanagaya TV Tanzania wanawatazama live kwamba wanangu wanasherekea Idi baada ya kutoka kwenye mfungo mkali wa Ramadhani. Je, unawaambiaje watu ambao hawajafunga hiyo Ramadhani?
Ah, mwanangu mimi naambia kwamba amekosa uondo mkubwa sana kwa sababu unajua ukiwa unasherehekea Idi alafu hujafunga, oya roho inauma, si unajua?
Roho inauma ile sana wanangu ambao hawajafunga nini Ramadhani, mnasisitiza kwamba mfunge Ramadhani ili msherekee Idi kwa furaha na bashasha zenye nderemo, si ni kweli?
Ile sana mwanangu. Ah, ni kweli kabisa, si unajua Mungu ni mmoja lakini madini ndio mengi, kwa hiyo imani yako.
Oya oya oya, bwana Jaki umefunga kweli?
Ah, mimi mwanangu sijafunga kwa sababu mimi sio Muislamu.
Ah, wewe sio Muislamu, bwana Jaki sio Muislamu, hajafunga siku ya leo, ila wanetu wengi sana wamehudhuria kufunga.
Mimi sio Muislamu.
Oya, niambie vipi mtaa unasemaje?
Ah, mtaa umetulia, umepoa.
Mtaa umepoa.
Japo naona kama vile wanachuo wote wameenda town, sio kula bata huko.
Wanachuo wameenda kubaruza leo, sio siku ya kukaa mabloko, ni siku ya kwenda tauni kutanua viwanja kila maeneo ya hii tauni ya Dodoma. Oya, waambie wanangu ambao wameingia viwanja leo, usiku nakuwaje leo?
Ah, usiku wa leo bwana wawe makini. Kwa sababu gani? Kwa sababu najua hizi sikukuu za Idi hizi zinakuwaga na majanga mengi, huwa hasa mita nani mida ya night night ile, kwa sababu kuna zile patrol, kuna nini. Kwa hiyo unaweza ukakutana na tatizo lolote ambalo hukutegemea. Kwa hiyo inabidi uwe makini katika kula bata. Si unajua kaka?
Hivyo hivyo sana mwanangu, nawashaurije wanetu sana wanaofungiwa ndani kipindi cha Idi. Oya, ni one week ndani hawatoki mashangazi, nyumba za waya wa umeme. Je, unawashaurije wanetu wanaofungiwa ndani?
Ah, wanangu wanakosa uondo sana siku kama leo kwenda kupali bata nini, si unajua eh? Masuala ya vilabu nini, unakula pombe kama kawaida nini, watoto wakali wapo kule ndani. Si unajua sasa likizo watoto wa chuo kwa wamejaa sana hiyo. Kwa hiyo kama unafungiwa ndani nini, oya unakosa uondo mwanangu, si unajua ile yani.
Hao ni wanetu wakijua nakwambia, unakosa uhondo wewe ambao unamilikiwa na wamama wanaokuzidi umri, unafungiwa ndani siku 7 siku 8 ndani ya nyumba yenye geti. Je, unawashaurije wanetu ambao wametoka kwenye mfungo wa Ramadhani?
Ah, mimi nachowashauri kiukweli wazidi tu yani wasipretend maisha kama walikuwa wamefunga kwa imani basi waendeleze na imani yao ile ile, waache madhambi nini, kwa sababu mwezi wa toba umeshapita. Kwa hiyo wanavyoelekea ina maana kwamba wazidi kufanyaje, kufanya maisha ya kweli, si unajua ile yani.
Wanetu mnashauriwa sana mliotoka katika mfungo wa Idi, muzidi kutulia, kubeba imani zenu. Mnasisitizwa sana msibadilishe maamuzi mlioyafanya awali, eti uliacha kudanga uendelee kudanga. Wanetu tuambieni, mtaa unasemaje kwa siku ya leo unavyoona watu wanasherehekea Idi, watu wana survive katika mitaa, watu ni kula mapilau. Je, unawaambiaje wanetu walioko mtaani? Hebu waambieni wanagari, mtaa unasemaje kwa siku ya leo?
Ah, mtaa mwanangu, mtaa kama mtaa unasema poa sana. Si unajua kila kona unapopita mwanangu, oya shangwe nyingi sana yani. Oya anasemaje? Wai popote pale unapoona kabisa pana pali patakupa furaha, maisha yataendelea nini, utakula bata, utakula kuku, utakula pombe, utakunywa maji, utakula soda. Oya watoto shangwe, watoto shangwe.
Ndio vile watu wa enjoy, tu enjoy na Idi ni siku ya furaha. We mwanagari ulio mbali, karibu sana mitaa Yudo muja sing'ang'ona, uenjoy Idi na wanangu. Kitaa nini? Kitaa kimepari bana Jaki, hebu tuambie, wampata mtoto wa abaya mmoja huko kweli?
Ah, mwanangu mimi nimempata. Mimi nimempata jana, sema tu leo sasa sijui ameenda mtaa wapi, maana aliniambia ninunue abaya. Sasa ya abaya yenyewe.
Umeruka kununua abaya.
Ah, mwanangu nimeruka. Nimeruka kwa sababu abaya yenyewe mi unajua mimi ni Mkristo. Bei za abaya mimi sijui. Kaniambia sijui shilingi 70,000, 75,000. Sasa sijui kama ndo kweli abaya.
Sasa bana Jaki bisho nini, umepoa mnyamwezi, unashindwa kuchukua shilingi 75,000 kumpa mtoto wa kike aingie shopping, atulie na kitu kikali cha abaya, aingie mtaa enjoy, kwa sababu wewe ndio unayempenda. Unashindwa kitu kama hicho.
Ah, kaka, tatizo amenishtukiza maana mimi nimempata jana mtoto wa Kiislamu sawa. Tumekutana akaniambia bwana kama ni vipi kesho tutoke, nikasema fresh tu hamna shida. Ila akasema kwamba inatakiwa apate nini? Abaya.
Umeshindwa kununua abaya.
Nikamuuliza ni shilingi ngapi? Akaniambia mwanangu ni shilingi 75,000. Ah, kweli nikakwepa mwanangu. Unajua
Mtaa umebarizi, wanangu wanazikwepa abaya, wanangu wanazikwepa 75,000, wanatulia mtaa, wanapigwa na baridi. Wanangu leo viwanja wapi?
Ah, mwanangu wewe kiwanja popote palipokuwa na shangwe ndio Kiwanja kiko hapo hapo, si unajua?
Dom Town tunaelewa Dom Town inavyosema Babalaga, Chinangali Park, Resident, The Beast, wapi baba?
Of course kwamba kwanza kabisa kituo cha kwanza lazima mpite chako chako pale mchachuo kidogo, alafu zeni naingia The Beast. Hivyo yani mambo mengine yaeleweke, si unajua?
Kaka uchachue kidogo.
Mtaa wa Dom Town unajieleza, ni chako ni chako, ni Babalaga, ni The Beast, ni Royal Village hatufikishe.
Sema Royal Village tutafika, sema dakika za mwisho sana, si unajua baada ya kupita pita kila kijio nini, kila kiwanja nini, pale ndo tunamalizia sasa mashango yenyewe, si unaelewa?
Vijiwe vya Dom Town tunamalizia wapi? Ni Royal Village ndani ya Bubu, tunaenda kula kuku kwa mstari, si ndio hivyo wanangu?
Tunakula kuku, tunakula pombe. Oya we.
Oya. Max wa Max wa Max mwanangu vipi?
Poa, ni fresh, ni Uhakika.
kama kawa. Naona mambo ya brand nini unaziandaa kazi.
Si unajua tu hapa kwa Max Miguu hapa.